Bro, ni aje mzee?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Kimya sana kwenye game.
Ya, kazi, shule kidogo, familia ya.
Rudi tena shule mzee.
Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Sijua shule ni kitu cha kila siku.
Yeah, sure.
Kwetu sisi elimu ni mchakato wa kuingiza vitu hapa. So kila siku, kila siku, kila siku ipo. Unapopata nafasi unafanya shule, unapopata nafasi unafanya shule. Yeah. Kikubwa ni maarifa.
Bwana bro, hebu tuizungumzie Tamaduni Music. Naona kwamba design kama sasa hivi mmeiacha hivi. Naona zile project za solo kama solo artist zimekuwa nyingi sana. Afu hata ushirikiano wa wasanii ambao mlikuwa Tamaduni, design kama haupo tena hivi. Ni nini kinachoendelea Tamaduni mzee?
Sitaki kusema kwamba ni tatizo, si tatizo, ni changamoto tu. Nikimbisha na watoto watatu sasa hivi. Mimi na mtoto mmoja na mke na familia, ni baba na nyumba mbili nazitazama. You see. So una kazi, una familia, una mziki, unajitahidi kwa sababu mtu ni mmoja. Niko mimi kama mimi, hamna stereo wawili, stereo ni mmoja tu. So pale ninapopata nafasi ya kufanya kitu fulani nafanya. So it's not like siendi studio, na kwenda studio na rekodi, kuna video na shoot, lakini unaangalia okay, sasa hivi acha watoto wapige pige kelele. You know, kuna sometimes unaangalia unaona kama kuna vijana vijana wengi, watoto watoto wengi, huyu anakuja hivi, huyu anapiga kelele hizi, unakaa unaangalia, lakini mimi huwaga natoa kitu kimoja tu na kinasumbua siku zote, kwa sababu hata sasa hivi tunavyozungumza, niambie tu, ni wewe tu kuwa mkweli kwamba tukitoka toka pale ambapo mimi nimetoa Mpe Habari mpaka sasa hivi kuna ngoma gani ya uzito ule unayoiona tena? Lakini msingi nitawaletea tena bomu lingine tena ambao litakaa na mimi muziki wangu huwaga unakaa milele, utakaa milele, hata nikifa utakuwepo tu, utakuwepo kwa sababu niko katika watu. Sababu hiki ninachokifanya ni Mungu tu, ni Mungu ndo amekiweka, hata sio mimi. Hata mimi nilikuwa najitahidi kujitafutisha na kujiuliza inakuwaje, mbona nafanya mangoma. Unajua mwaka jana tulikuwa tunafanya Wasafi Festival, imagine bado yani unaimba Nitabaki Juu na watu bado wana vibe, yani wanachana na wewe mamistari. Kuna muda unaacha unawaangalia wanachana mistari wao. Yeah, chochote ninachokifanya iwe hiyo wanayosema haiuzi, sijui hardcore hip hop, watu wanaipenda kwa sababu hata huyo Diamond hakunipenda mimi nikiwa nafanya Mpe Habari kind of songs.
Yeah, sure.
Amependa stereo wa Swahili, stereo Nitabaki Juu, ndio huyo. Na kimsingi hamna chochote nilichobadilika. Beat iliyoko mezani vile, ndio beat hii. Ah, it's okay, basi mimi napita hivi kwa sababu flow ziko tu, yani ziko tu, yani talent iko tu, iko, it's like that. So changamoto za kazi kidogo, familia na muda na nini, lakini ni kitu ambacho kwa kweli napitaga Twitter, kuna watu wana DM, Instagram, Facebook unaangalia, naona kuna watu wanateseka sana. Nimegundua kuna watu wanateseka sana. So hata nimemwambia wife, hebu nipe niongezee muda wa kufanya muziki, niongezee muda kwa sababu kimsingi tukitoka kazini kama hivi ni muda wake. Unajua inabidi nimsikilize, nimwangalie na nini na nini, lakini sasa inabidi aniongezee muda. Nachoshukuru ni kwamba amenikubalia kwa sababu ni mtu mwelewa, amekubali. So muda mwingi sasa nitakuwa nikitoka kazini jioni studio, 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 kwa sababu unajua muziki na wenyewe unabadilika. Kuna wimbo umefanya miezi miwili nyuma, mitatu nyuma, unaona come on, hii sasa hivi naona watoto watoto wanajaribu jaribu. Unajua kuna siku watu wanafanya kitu unajua unastuka, unaona okay, hii ngoja mimi nikija nije namna hii.
Kwa sasa hivi hem tuzungumzie hapo kwenye muziki, hao watoto wanasema wanakuja hivi wanakuja hivi wanakuja. Nowadays kumekuwa na wimbi sana la muziki wa trap, watu wanafanya trap. Unaizungumziaje muziki wa trap?
Ni muziki ambao upo na kimsingi mimi huwa sina shida kama mtu akiwa anachana uhalisia, kwa sababu hata kama ni beat ya kapuka, unaimba nini? Unaimba nini? So hata kama ni beat ya trap, okay, una rap, una rap, una rap nini, ndio kitu cha msingi. Kwa sababu unajua hip hop ni maarifa. Haya maarifa yako katika namna gani? Wewe unayawasilisha vipi? Kuna watu wengine wanasikia tu, unasikia beat tu. Sasa hili mbona tu ni beat kali, lakini mtu ana rap utumbo tu. Hata haya watu sikizagi. You see, so kikubwa ni content. Hip hop ni content.
Unazungumza ni content ndio inaweza kutusaidia kutofautisha kati ya msanii wa hip hop na trash. Kwa sababu kuna marapa marapa, lakini kuna hip hop artist. Kusema huyu ni hip hop, huyu ni hip hop content. Hata akiimba mapenzi, mapenzi gani anaimba? Hata kama anaimba ujumbe, namna gani anasawiri huo ujumbe, namna gani anafikisha kwa watu wake. Hapo tunaweza kudefine au kusema huyu ndiye mtu halisi, huyu kapi, utakataka weka kwenye dustbin.
Najua NIKKI MBISHI ni mshikaji wako, WAKAZI ni mshikaji wako. Siku mbili tatu hizi kumeonekana kuna tofauti kati ya hawa watu wawili. Unadhani ni sahihi kwa hawa watu wawili kuwa na tofauti hivi?
Kimsingi what is happening between them sio kitu kipya. Kama NIKKI anakinzana ama WAKAZI anakinzana na NIKKI ama wanapishana kwa namna moja au nyingine, sio mara ya kwanza wa kupishana, sio watu wa kwanza kupishana. Hata mimi nimetoka kupishana na mtu fulani mchana wa leo. Katika maisha ya binadamu hayo mambo yapo, kwa sababu tumezaliwa katika mazingira tofauti, tumekulia katika makuzi tofauti, tuna uelewa tofauti, misimamo na mitazamo tofauti. So sitarajii kwa watu wowote au mtu yeyote ambaye yuko timamu sana sana, yuko smart, akakaa na mtu mwingine smart eti hata mwaka mzima, kwanza hata mwezi tu, hata kisehemu kidogo msipishane. Kinachokuja kuleta labda shida ni kwamba tunashindana ama tunabishana au tunakinzana au tunapingana katika kipi, kwa namna gani, issue ni nini? Wasomi kwa wasomi na watu smart, swala la kupishana ni swala la kawaida kabisa. Na ndio maana unasema kuna mtu mwingine anasema kitu fulani maana yake hii, mtu mwingine asikuja kusema hapana, hiyo iko shallow, hiki kitu ni hicho alichosema huyo plus hiki. Lakini hatubishani bishani tu, tunabishana kwa facts, lakini lengo ni kujenga. Kwa hiyo kama kuna ubishani miongoni mwa NIKKI MBISHI na WAKAZI ambapo hakuna kujenga, hakuna elements za kujenga, haiko sawa. Mimi ni mtu ambaye napenda amani na kila mtu, ingawa kuna watu wamekuwa wananilaumu wengine, baadhi ya watu kwamba nimewachallenge kidogo kina ROSTAM, kina STAMINA na ROMA kwa nia njema tu, lakini naona kile watu wametafsiri kama ni tatizo. Kwa hiyo inawezekana ukikaa pale na NIKKI, so unaona pale kuna muda NIKKI na WAKAZI wamekaa wamesalimiana na nini na nini. Mimi siwezi kusema kwamba ni kinafiki, lakini kimsingi nachoweza kusema ni kwamba kupishana kwao naona ni kawaida, kwa sababu kuna biashara, kuna conflict of interest kwenye biashara, lakini mwisho wake nini? Na hapo nimeshawaambia na nitawaambia tena kwamba yo easy, na sioni kama ni shida, kwa sababu kama kungekuwa kuna tatizo ngumi zingekuwa zishapigwa, lakini haijapigwa na ngumi hapa. Wamefika, wamesalimiana, wameongea. That's business. Hata tukaa ofisini, mimi mwenyewe kuna muda napishana na bosi wangu, so ni kitu cha kawaida, sio ni kwa ni big deal.
Okay, unawaambia nini fans wako, lini watarajie new project? Kwa sababu ni kitambo sana, unajua hawajamsikia STEREO, wamemiss zile flow, wamemiss zile, najua zile.
Nakuja. Nakuja. Napenda kusema nakuja kwa sababu unajua shida sasa hivi niko na watu wengi. Unajua kuna wale mashabiki wangu ambao wanapenda michano migumu siku zote. Kuna wale ambao nimewadhulumu siku nyingi, kusema kweli nimewadhulumu siku nyingi sana. Alafu sasa kuna hawa watu ambao sasa STEREO, yani unajua mpe habari, you know. So nina watu ambao sasa nianze kumtibu nani? Nianze na nani, nimalize na nani? Unajua, lakini hiyo kesi wala sio ngumu, tutaiamua tu. Tutaiamua. Lakini STEREO is coming, sisi the trio is coming. Get your ears ready, get your eyes ready.
Okay. Thanks for your time, bro.
Shukran sana.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.